بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na kalima zetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Lengo ni kukumbushana yanayohusu dini yetu ya Kiislamu. Jana tulizungumzia umuhimu wa kujiepusha na madhalim, kuwanusuru madhalim, sawa sawa ahlul kufr au ahlul bid'a wadhalalat. Na tukasema haya ndio maelekezo ya dini yetu ya Kiislamu. Tukataja miongoni mwao al-Yahudi war-Rafidha, Mayahudi katika ahlul kufri waliokuwa wazi, ar-Rafidha katika ahlul bid'a al-kufriya, watu wa bid'a ya ukafiri, na wote wanaingia katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar, usiegemeze nafsi yako ukawanusuru ukawapenda waliodhulumu, hiyo ikakupelekea ukaungua katika moto wa Jahannam. Tukasema leo tutaendelea kuona baadhi ya jaraim za al-Yahud war-Rafidha. Allah subhanahu wa ta'ala katika matukio anayoelezea Mayahudi jinsi gani ambavyo walifika kiwango cha juu kabisa cha kufru. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaum innakum zalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ijl fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khayrun lakum 'inda bari'ikum fataba 'alaykum innahu huwa at-tawwabur rahim. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. Hizi aya mbili ni katika ayat zinazoshuhudia ususuwavu wa Mayahudi. Allah subhanahu wa ta'ala anawakumbusha Mayahudi wa Madina kwamba baba zenu walifanya haya na Allah aliwafanyia hiki, akawaambia wafanye hiki. Hii ni kuwakumbusha Mayahudi wa Madina wajue ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizowaneemesha babu zao waliokuwa kipindi cha Musa alayhi salam, na wajue ukali wa Allah subhanahu wa ta'ala wa kuadhibu alipoadhibu pale walipokengeuka. Anasema, wa idh qala Musa liqaumi, nakumbukeni enyi Mayahudi wa Madina pale ambapo Musa alayhi salam aliwaambia watu wake, ya qaumi, enyi watu wangu, innakum dhalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ijl, hakika nyinyi mmezidhulumu nafsi zenu kwa kutengeneza sanamu mfano wa ndama. Walitengeneza sanamu la dhahabu mfano wa ndama, wakawa wanaliabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wana wa Israel ambao ndio Mayahudi baada ya kukufuru baadhi yao, hawa waliokolewa na Allah subhanahu wa ta'ala kutoka katika utumwa wa Firaun na watu wake. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa neema ya kuwaokoa kupitia nabii wake Musa alayhi salam.
Akawaondosha katika ardhi ya Masr, wakafika sehemu hakuna njia zaidi ya kuvuka maji, na Firauni na jeshi lake wanakuja nyuma. Wakawaona wamekaribia, wakasema inna la mudrakun, sisi bwana hapa tumekamatwa. Musa alayhi salam akasema qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, hapana, nina Mola wangu ataniongoza njia ya kupita, hawezi akatukamata wale. Yani wamefika sehemu ufukweni, hakuna pa kupita, maji, na wale wanawaona wale wanakuja. Banu Israil wakasema inna la mudrakun, sisi bwana tumekamatwa. Musa alayhi salam anathika na Mola wake, akasema inna ma'iya rabbi sayahdin, na Mola wangu bwana ataniongoza njia, atanielekeza njia ya kupita. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akampa wahi Musa alayhi salam apige bahari, bahari ikapasuka katikati, ikatengeneza njia. Na hapo Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa idh faraqna bikumul bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun, kumbukeni pale ambapo tuligawanya bahari katikati tukatoa njia, fa anjaynakum, tukawaokoa nyinyi mkapita. Firaun na kundi lake walipokuja wakakuta bahari iko wazi, na wao wakaingia wanapita. Walipofika katikati tayari Musa na watu wake na Bani Israili washavuka upande wa pili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa aghraqnakum fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'aun wa aghraqna ala fir'aun wa antum tanzurun, tukawazamisha Firauni na kundi lake hali ya kuwa nyinyi mnaona kwa macho hivi, mnatazama, mnaona jinsi wanavyozamishwa. Allah subhanahu wa ta'ala anawakumbusha Mayahudi wa Madina kwamba hii neema waliipata babu zenu. Anawakumbusha ili waamini utume wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wakubali Uislamu na wasifanye kibri. Lakini watu hawa hawakuwaidhika baada ya kuokolewa, baada ya Allah kuwaokoa na batshi ya Firaun, utumwa wa Firaun, na wakawavusha katika maji na akamhilikisha Firaun. Kilichotakikana kwa hawa Banu Israil hawa wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na wamwabudu kikweli kweli, lakini hapana. Musa alayhi salam alipewa wahi awache Bani Israil sehemu, aende akapewe wahi, akapewe Taurat. Akaondoka siku 40. Alivyorudi aliwakuta Banu Israil hawa wametengeneza sanamu mfano wa ndama, sanamu la dhahabu, wakaliunda wakawa wanaliabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idh qala Musa liqaumihi ya qaum, kumbukeni pale ambapo Musa aliwaambia watu wake, enyi watu wangu, innakum dhalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ijl, hakika nyinyi mmezidhulumu nafsi zenu kwa kutengeneza sanamu mkaliabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Nilipowaacha siku 40, siku 40 tu wakasahau. Sanamu hili lilitengenezwa au lilisimamiwa na mtu mmoja aliitwa As-Samiri. Tena akawaambia huyu Samiri, angalia alivyokuwa na maneno ya hatari, akawaambia wana wa Israil, hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Anawaambia huyu ndio Mungu wenu na ndiye Mungu wa Musa, lakini Musa kamsahau, kaenda huko kutafuta Mungu mwingine wakati Mungu wake huyu hapa. Samiri huyo Samiri anawaambia Huyu ndiye Mungu wenu na ndiye Mungu wa Musa. Musa akamsahau Mungu wake, kasahau kwamba Mungu wake yuko hapa, kaenda kutafuta Mungu mwingine huko. Na kweli wale wakasadikisha, wakamwabudu, wakaabudu lile sanamu, wakaacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ambaye aliwaokoa kutoka katika adhabu ya Firaun na watu wake. Allah subhanahu wa ta'ala anawakumbusha, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum dhalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ijl, mmezidhulumu nafsi zenu kwa kulifanya sanamu hili kuwa ni Mungu anaabudiwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Akawapa mawaidha pale, akawapa nasaha Musa alayhi salam, akawaambia fatubu ila bari'ikum, tubuni kwa muumba wenu, yani Allah subhanahu wa ta'ala. Tubuni kwa muumba wenu, yani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fatubu ila bari'ikum. Jinsi gani ya kutubu? Jinsi gani ya kutubu? Sisi katika umma huu walhamdulillah, kutubu kuna mambo matatu: kuacha dhambi unaoifanya, kujutia, halafu kuazimia kutorudia. Masharti matatu ya kutubu dhambi uliyoifanya, hata kama ni shirki, unatubu kwa namna hizo: kuacha, kujutia, kuazimia kutorudia. Ama wana wa Israel hapa waliambiwa dhambi hii ya kuabudu ijil, kuabudu sanamu hili, jinsi ya kutubu kwenu, faqtulu anfusakum, ziueni nafsi zenu. Toba yenu haikubaliwi isipokuwa kwa kuziua nafsi zenu. Dhalikum khairul lakum inda bari'ikum, jambo hilo la kuua nafsi zenu ni kheri kwenu mbele ya Mola wenu kuliko kutofanya hivyo, kwa sababu mkifanya hivyo, mkiziua nafsi zenu, ndio toba imekubaliwa, mnaepuka moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini msipofanya hivyo, maana yake nyinyi mmekufuru, mmeabudu sanamu, kwa hiyo mmekufuru, hamjatubia, motoni milele. Kwa hiyo faqtulu anfusakum, ziueni nafsi zenu. Na kuziua nafsi sio maana yake kwamba kila mmoja anaiua nafsi yake, la. Kuziua nafsi hapa maana yake kila mmoja anashika kama ni panga, bisu. Baba anashika panga, bisu, mtoto anashika panga, bisu, jirani anashika panga, bisu. Haya, watu wanaingia wanauana. Atakayemuwai mwenzake ndiye huyo huyo, na atakayebaki ndiye huyo huyo. Tena mchana kweupe, sio kwenye giza, pamoja na kwamba kuna kauli ya baadhi ya ahli tafsiri kwamba kwenye giza, lakini kaulu sahihi aliyerejesha Sheikh Ibn Uthaymeen ni kwamba ni mchana kweupe ndio kutahiniwa kwa toba yao, waziue nafsi zao mchana kweupe, kila mmoja amkatekate mwenzake mpaka afe. Walipofanya hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala akawasamehe. Allah subhanahu wa ta'ala akawasamehe, na hapa wakastopishwa kuendelea, ikawa wamekubaliwa toba yao. Pamoja na hivyo, watu hawa baada ya kukubaliwa toba yao, Musa alayhi salam akawaambia waamini Taurat ambayo amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala na ameiandika kwenye viubao, waiamini Taurat. Angalia jinsi watu hawa waliokuwa na roho mbaya na roho ngumu, wakasema, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra, kumbukeni pale ambapo mlisema, yani babu zao. Khitabu ni kwa Mayahudi wa Madina, lakini waliosema ni mababu zao. Hukumbushwa kwamba waliofanya hayo ni babu zenu. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra, kumbukeni pale ambapo mlisema, kasema kumwambia Musa, e Musa, lan nu'mina laka, hatutokuamini kwamba haya unayoyasema Kwamba hii Taurati kweli inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatta nara Allah jahra, mpaka tumuone Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uwazi kabisa kwa macho yetu. Yule hawa Mayahudi, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahratan fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun, wakachukuliwa na moto ukawachoma ukawaua. Lakini baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun, kisha tukakuhuisheni baada ya kuwa mlikufa, tukakuhuisheni ili mpate kushukuru. Ahlul ilmi wanasema walipofishwa hapa walifishwa kificho cha adhabu, kuonyeshwa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kufanya lolote. Kisha Allah akawahuisha tena ili wakamilishe uhai wao. Na ziko qasas ambazo zimethibiti, na hizi ni muujizati rusul, ni miujiza ya mitume kwamba watu wanafishwa na kuhuishwa, ni katika miujiza ya mitume. Baadhi ya mitume walikuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika zama zao anafisha watu na anahuisha, kuthibitisha ukweli wa yule mtume. Kwa hiyo almuhimu ni kwamba hizi ni baadhi ya jaraim za Mayahudi. Wala tarkanu ila alladhina dhalamu. Kwa hiyo Mayahudi sio watu wa kupenda wala kushabikia abadan. Khubatha, wanachukia Waislamu. Muislamu yoyote Yahudi anamchukia. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema lu'inu, wamelaaniwa. Amma Rafidha, tumesema hawa ni watoto wa Mayahudi, wameanzishwa na Abdullah bin Saba al-Yahudi, ambaye Abdullah bin Saba al-Yahudi katika utawala wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu alimwambia anta huwa, anta huwa. Alipoulizwa huwa maana yake nini, akasema huwa yani Allah. Akamuita Ali radhiyallahu anhu kuwa Mungu. Ali radhiyallahu anhu akawakusanya watu wote waliokuwa wanamuita Mungu. Ibn Saba huyu akakimbia, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akawachoma. Hawa wana jaraim nyingi. Mwaka 300 karibia na 17 Ar-Rafidha Shia walivamia Kaaba na kuua mahujaji na kuiba Hajar al-Aswad na kwenda nalo kukaa eneo la Ahisa au Bahrain, kwa kipindi hicho inaitwa jina hilo, kwa muda wa miaka takriban 18. Hajar al-Aswad waliingia Kaaba na kuua mahujaji, hujaju Baitillahi al-Haram, na kuiba Hajar al-Aswad na kukaa nalo kwa muda wote huo, hiqdan ala al-Islam wal muslimin, kwa sababu ya husda zao walizokuwa nazo dhidi ya Uislamu na Uislamu. Na nimeeleza jana aqaidi zao, akida zao mbovu dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema Qur'an imepunguzwa. Mwanachuoni wao mmoja aliandika kitabu kinaitwa Faslul Khitab, kikibainisha kuwa hii Qur'an imepunguzwa. Anayesema Qur'an imepunguzwa la shaka annahu kafir billahi azza wa jalla. Hao ndio Rafidhatu Shia ambao unawashabikia, unaacha kuwa na ghera na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, unashabikia watu wanaosema Qur'an imepunguzwa, unashabikia watu wanaosema Ali ni Allah, Ali ni ilah, unashabikia watu wanaomuomba Hussein badala ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, unashabikia watu wanaosema Bibi Aisha alikuwa mzinifu, astaghfirullah alazim, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiambiwa unasema mmezidi, natetea Saudia. Wapi nimetetea Saudia hapa? Wapi tumesema Saudia? Wapi tumeitaja Saudia hapa wewe? Sisi tumezungumzia habari ya marafidha kutukana wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwakufurisha kina Abu Bakar na Umar na Uthman. Unazungumza habari ya Saudia hapa?
Watu wameiba Hajar al-Aswad, wamepiga Mayahudi ambao wanaua Palestina watoto. Hao Rafidha wameua maelfu ya watoto Syria. Waulize wa Syria leo walichofanya na Marafidha. Waulize Ahlu Sunna fil Iraq walichofanya na Marafidha. Waulize Ahlu Sunna Baluchistan, Ahwaz kule wanachofanywa mpaka leo hii dakika hii na hao Rafidha Shia, wanaua maulama wa kisunna. Halafu tunaposema Ahlu Sunna hatukusudii nyie mnaowaita mawahabi, yani sunni yoyote, hata ukiwa sufi unakula shaba kwa wao, unachinjwa hata kama sufi. Elewa wewe, hatuzungumzii habari ya mawahabi unaoita wewe mawahabi. Nenda kule Ahwazi kule, nenda kule Baluchistan, nenda Syria, watoto walivyochinjwa juzi juzi tu hapa. Kwa hiyo watoto wa Syria ni sawa kuuawa na Rafidha Shia ukawashabikia wao, ni halali kuuawa. Watoto wa kisunna kule Syria ni halali kuuawa kwa sababu wameuawa na Rafidha Shia. Watoto wa Kifalastini pia ni watoto wetu wa kisunna, ni haramu kuuawa kwa sababu wameuawa na Mayahudi. Wote ni mujrimun, wote ni mujrimun. Na yoyote anayeshirikiana nao kuua damu za Waislamu ni mujrim, awe ni Muislam, awe mubtadi', awe anajinasibisha na Ahli Sunna, akishirikiana na marafidha, mashia rafidha kuua watoto, kuua Waislamu, au akishirikiana na Mayahudi sahai na kuua Waislamu, wote.